Yes, mambo vipi mtazamaji wa TV3? Naamini kabisa upo vizuri na sisi tuko vizuri, bado tunaendelea kusogezea zile exclusive interviews. Na siku ya leo bwana, tumekusogezea nyanda la soka ambaye amekucheza katika klabu ya Tanzania Prisons, akatimkia Young Africans, lakini pia amecheza wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club na mwishowe kabisa ameenda kucheza na Singida Fountain Gate. Sio mwingine ni Beno David Kakolanya. Tumekusogezea hapa TV3 ambapo siku ya leo tutaenda kupiga naye story nyingi ambapo tutaenda kufahamu mengi kutoka kwake Beno David Kakolanya. Beno, mambo?
Poa poa.
Uko vizuri?
Niko vizuri.
Mwaisa Mtumbadi.
Kama kawaida watu wa Mbeya sio washamba.
Mbeya wanasemaje?
Mbeya wako safi kabisa. Wako vizuri.
Hebu tuambie Beno, kwanza karibu sana TV3, tunapenda utuambie kwanza Beno ni nani? Wengi wanakuona Beno ni mlinda mlango. Naomba tuambie sisi hapa Beno ni nani?
Beno mtu wa kawaida tu, golikipa. Kuna wakati mwingine ukimkuta kama kwenye mechi zetu huku za makipa unamkuta anacheza ndani vizuri kabisa. Kwa hiyo usimwangalie tu yuko golini.
Nje ya mpira?
Nje ya mpira ni mtu wa kawaida sana. Mara nyingi vitu vyangu sipendi kuweka wazi.
Sawa, Beno, tuambie safari yako ya soka pengine ilianzia wapi, umeanzia wapi, ni nini yani kilikuvutia wewe kuweza kucheza soka na katika nafasi ya mlinda mlango? Hujawahi kuwa na interest ya kucheza nafasi nyingine labda?
Mi mpira nimeanzia halisia, nimeanza Sumbawanga na huko ndo nilikozaliwa na lakini mimi ni mtu wa Mbeya. Kule wazazi wangu walikuwa wanafanya kazi na nimecheza Copa Coca-Cola 2008, ligi ya wilaya ya Sumbawanga, nikarudi Mbeya na ambako ndo nyumbani. Na Mbeya pia nimecheza sana Copa Coca-Cola 2010, nikatoka hapo nikaenda hiyo 2010 nipo kwenye academy lakini inaitwa Mbaspo huko Mbeya. Nikatoka hapo Makongo alikuja kutuchukua kwenye hiyo academy, tulikuwa watu kama saba. Mmoja wapo akiwa Ken Kunambi ambaye yuko EF saizi. Katoka hapo nimekaa Makongo kama mwaka mmoja na nusu. Mzee wangu akanipigia simu, nikaelekea prison, ambako prison nimecheza prison miaka mitatu. Prison miaka mitatu nikaenda Yanga, Yanga nimekaa miaka mitatu, Simba miaka minne, sasa Fountain Gate.
Una CV kubwa sana.
Kidogo sio sana.
Beno, wewe ni mchezaji ambaye umeexperience vilabu tofauti vikubwa. Umecheza Tanzania Prisons, Young Africans, Simba pamoja na Singida. Hebu tuambie changamoto labda tofauti vilabu vyote vinne ipoje?
Kabla hujajibu, sogea. Hivyo hivyo, haikati. Sogea Beno, na wewe egemea gari. Kalia gari hapo.
Changamoto zipo lakini naweza nikasema zinatofautiana kwa sababu kila sehemu ina changamoto. Kazi yote iliyopo unaweza ukasimama sehemu hii ukasimama sehemu. Mara nyingi huwa hatupendi kuziongelea sana kwa upande wangu mimi kwa sababu najua ni changamoto za kawaida katika kazi. Kwa mara nyingi ikitokea changamoto unazimaliza, ukiondoka unazitupa kule, uenda kupambana sehemu nyingine kwa sababu tunazunguka. Leo niko hapa, kesho nitarudi pale pale.
Wewe ni mchezaji.
Yeah.
Hebu tuambie katika vilabu vyote vinne ni wapi umekuwa na wakati mzuri zaidi?
Naweza nikasema kote nimefanya vizuri, japokuwa Singida sio sana, lakini na imani kwa msimu utakao kuja nitafanya vizuri kama katika vilabu vitatu hivi ambavyo nimepita huko.
Umeniambia Singida hujawa na wakati mzuri sana. Hebu tuambie kwanza sakata lako na Singida pengine linaendeleaje, limefikia sehemu gani?
Sakata langu nafikiri muda si mrefu watu watajua kwa sababu ulipo sehemu husika, na ndio maana unaona niko kimya, sitaki kuliongelea sana kwa sababu liko sehemu husika, lakini baada ya muda mfupi watu watajua.
Uweze kutugusia kidogo limefikia wapi?
Hilo liache tu siri tu yenyewe hiyo. Hiyo siri.
Bado na mkataba na Singida?
Bado mwaka mmoja.
Kwa hiyo pengine tutegemee kuona Singida ama kuna safari nyingine ofa labda umepata sehemu nyingine?
Hiyo bwana, mpaka usajili unafungwa jibu tutapata.
Kwa sasa hivi ni siri yako.
Hii siri yangu kwanza. Ngoja niamalize afu baada ya usajili kuisha tutajulikana.
Beno wewe.
Tu.
Mashabiki wanataka kujua.
Wasio na pressure, wasio na pressure. Usajili bado upo mpaka mwezi wa 8. Huu mwezi wa 6 huu. Kwa hiyo mwezi wa 7 hapa hapa nafikiri watajua.
Beno, hebu tuambie kwanza, umecheza mechi za derby, tumekuona Young Africans ukicheza dhidi ya Simba, lakini Simba ukicheza dhidi ya Young Africans. Maandalizi pengine yanapokuwa kuelekea katika derby, pressure imekaaje, lakini ni wapi katika Yanga au Simba katika vilabu hivyo viwili ulikuwa unajiandaa zaidi, maandalizi yanakuwa makubwa na magumu zaidi?
Kote tuseme pressure inakuwa ni moja kwa sababu kila mtu anataka kushinda. Mashabiki wanataka timu yao ishinde, viongozi, wachezaji. Kwa Ni pressure inakuwa ni sawa, lakini ni kazi inabakia kwenu nyinyi wachezaji. Mtaamua nini uwanjani mnachokitafuta, lakini bahati mbaya hakuna timu inaenda uwanjani inataka kufungwa. Lakini bahati mbaya utakapofanya kosa mwenzio atakuadhibu, lakini kwenye maandalizi wote yanakuwa ni nani moja ambayo kila mtu anahitaji kushinda.
Lakini kidogo tunajua watu wanaweza kuwa wanatofautiana kwa sababu kipindi unacheza Young Africans ilikuwa ni Yanga ya kuungaunga kama unakumbuka, tofauti na Simba. Huoni maandalizi kama alikuwa ni makubwa zaidi Young Africans ya Simba Sports?
Hata napo maandalizi yalikuwa makubwa, si dabi? Dabi dabi tu. Na yenyewe kwa maandalizi makubwa. Kwa unasema yote kote kulikuwa kuko sawa.
Hivi mara nyingi makocha huwa wanapenda kuambia kitu gani kuandaa namna gani kisaikolojia pale ambapo mnaelekea katika mechi za dabi, mechi za CAF, zile mechi ambazo ni kubwa?
Mechi kubwa unajua siku zote inabidi kwanza ujiangalie wewe. Ujiangalie wewe. Mfano tukicheza kwenye dabi tunakuwa tunafahamiana sana. Kwa ndio maana ukuta mwalimu asilimia kubwa anachohitaji ni ushindi na umakini na kile kitu ambacho anawaambia nyinyi. Lakini kama ni mechi za kimataifa inabidi kwanza ujiangalie wewe, wao wakufahamu wewe uwafahamu. Lakini japokuwa siku hizi tunatumia sana video analyst kuangalia, lakini
Hivi ile huwa inawasaidia kwa kiasi gani video analyst?
inasaidia kwa sababu si unajua madhaifu ya mwenzio. Kwa kikubwa ni wewe kutumia yale madhaifu ambayo mwenzio anayafanya.
Kuna vita?
Ah, sana.
Beno, wakati unacheza Simba tunaona ulikuwepo golikipa nambari 2. Mara nyingi pia tumepata kuona Aishi Manula akiwa anatangulia kama golikipa nambari 1. Pengine ikukupa changamoto?
Hapana, haikunipa changamoto kwa sababu nilienda nilikuwa najua Aishi anacheza. Ndio golikipa namba 1, mimi namba 2.
Lakini kuna wakati hata mashabiki nje walikuwa wanasema Beno sasa hivi amekuwa bora zaidi, gari imewaka moto. Yaani wakati mzuri umekuwa nao, lakini bado tulizidi kukuona katika kikosi cha pili ukiwa unaanzia sabu.
Kwenye timu iko hivyo, iko hivyo kwa sababu namba 1 umemkuta anacheza lakini bado yupo. Nakuwa niko vizuri kwa sababu nimejiandaa kisaikolojia toka mwanzo. Ni kwamba mwenzangu atakapokuwa labda kaumia, labda mwalimu leo anasema nipate mimi nafasi, lazima na mimi nionyeshe uwezo wangu. Lakini sikuwa na changamoto hiyo kwamba mwenzangu anacheza mimi sichezi na niweke roho mbaya moyoni, hapana. Kikubwa najua nilienda pale kwa sababu ya kusaidiana na Aishi na magolikipa wale wengine waliokuwepo na kusaidia timu.
Lakini wakati ukiwa unaendelea kucheza katika nafasi ya pili, pengine maandalizi yako wewe na mazoezi yako binafsi ulikuwa unafanya kwa target gani zaidi?
Mimi target yangu kuwa vizuri, kuwa vizuri. Na asilimia kubwa ligi ikianza mimi nafanya mazoezi ya timu. Ligi ikianza nafanya mazoezi ya timu. Lakini kikubwa saikolojia yangu najiandaa kwa ajili ya kusaidiana na wenzangu na timu, ila muda huo najiandaa mwenzangu akipata tatizo lolote, natakiwa niwe fit kwa ajili ya kusaidia timu na yeye kumsaidia.
Tunaona magolikipa ni wengi wazawa, kila mmoja na tofauti yake na kila mmoja ana kitu ambacho kinamfanya labda anakuwa tofauti na mwenzake. Wewe kwa upande wako ni kipi ambacho kinakufanya unakuwa tofauti? Yaani unaamini kwamba mimi Beno nipo tofauti na walinda milango wenzangu?
Kwangu mimi hicho nitakudanganya, siwezi kujijaji. Wa nje ndio wanajua.
Tunajua labda bwana mimi ni mzuri labda katika mipira juu, mipira penalty, sijui ni yani hivyo yani.
Nitakudanganya hilo. Wa nje wanajaji, wanajua wao, lakini asilimia kubwa naweza kusema mwalimu ndo anajua. Kwamba madhaifu yako wapi, yako wapi, lakini mimi ninachojua, ninachohitaji ni kufanya vizuri. Ila kusema nikisema na udhaifu sehemu fulani, sehemu fulani nitakuwa muongo.
Wewe hapo ni mlinda mlango gani ambaye ni mzawa pengine huwa anakuvutia, unapenda kumtazama unasema yes, natamani kuwa kama yeye au mimi nafuata nyayo zake?
Wakati mimi naanza mpira mtu nilikuwa namwangalia alikuwa ni Juma Kaseja. Yeah, nilikuwa namwangalia toka anakuwa mpaka saizi unaona nilikuwa namfuatilia yeye. Kwa saizi na mimi saizi watu wengine wananiangalia. Kwa yeye tayari na mimi watu wengine wananiangalia, pia vingine najifunza kwa watu wengine kwa sababu Aishi naweza kusema alinitangulia, lakini anapocheza na mimi pia naangalia vitu vyake. Anafanya kipi kizuri, kipi kiko hivi, kwa na mimi nakuwa naiga. Kwa hiyo iko hivyo.
Wewe ni mtu ambaye unapenda kujifunza?
Napenda kujifunza sana kuliko nani. Na ndio maana unaweza ukaja kwangu mimi ukaniambia oh, wewe mzuri, mimi naweza kukataa mimi sio golikipa mzuri, kwa sababu bado kuna vitu nahitaji nitaka kujifunza zaidi kutoka kwa watu wengine.
Sawa, Beno, bado tunaendelea kupiga story na Beno David Kakolanya ambaye tunafahamu kwamba amepita katika vilabu tofauti ikiwepo ni Simba, Yanga, Tanzania Prisons, lakini pia klabu ya Singida Fountain Gate ambapo tunaendelea kuzungumza maswali mengi. Nataka Beno aniambie bwana, katika mechi zote ambazo amewahi kucheza, Beno, ni ipi mechi yako ilikuwa ni bora zaidi? Yaani katika mechi zako zote ambazo unasema bwana, mimi leo nimecheza mechi ambayo ni nzuri zaidi.
Na mechi mbili. Mechi ya kwanza ilikuwa wakati niko prison, nafikiri ilikuwa mechi ya FA tukacheza na Mbeya City.
Niliipatia goli langu, goli la pili. Dakika 80 nilifunga.
Ulifanyaje? Wewe golikipa ulifunga?
Yeah.
Ilikuwa ni mechi ya FA.
FA, yes.
Ni mpira wa kono, ni mpira gani?
Ilikuwa faulo pale golini kwangu, nilipiga mpira moja kwa moja golini ukaingia.
Mtu ache masiara. Kwamba ilikuwa ni long ball kutoka golini kwako mpaka goli lingine.
Yes, long ball kutoka kwangu.
Hongera sana.
Asante. Mechi nyingine ilikuwa mechi wakati niko Yanga, Yanga na Simba. Na ilikuwa dabi yangu ya kwanza, na ukweli namshukuru Mungu nilifanya vizuri sana ile mechi na watu waliona kazi niliyofanya, na kweli ile mechi ilikuwa ni ngumu sana.
Ni mechi ile ambayo iliisha bila bila.
Yes, bila bila. Yeah.
Beno, katika maisha yako ya soka, maisha yako ya mpira, pengine kuna changamoto ambayo ulishapitia ikakukatisha tamaa ukatamani, bora mimi niachane tu na mpira?
Changamoto zipo na wakati naanza, lakini nikiwa kambini nilikuwa natamani kuna wakati nirudi nyumbani, naona kama mazoezi magumu sana, kuamka asubuhi sana, nirudi nyumbani.
Mazoezi magumu, si ndio kazi za mchezaji wa mpira?
Sasa ndio unajua ndio umekuja kwenye timu kubwa.
Yeah.
Lakini baadaye moyo wangu uliniambia hata ukirudi nyumbani unaenda kufanya nini? Kwa mwisho wa siku nilibidi nipambane. Nipambane, unaona mpaka nimefika hapa. Kikubwa nilikuwa haina haja ya kukata tamaa.
Lakini kwa sasa hivi umeshazoea.
Sasa nishazoea. Sasa hivi usiponifanyisha mazoezi mwenyewe si enjoy.
Sawa, hebu niambie kwanza umejifunza nini katika vilabu vyote ambavyo ushapita? Ni kitu gani kipi ambacho umejifunza?
Nimejifunza vitu vingi. Kuna unajua timu kama timu Simba, Yanga, kuna mashabiki wengi na ambao wewe muda wote wanataka timu yao ipate matokeo. Kuna viongozi bora, pia kuna vitu ambavyo vipo vya kukatisha tamaa, lakini mwisho wa siku hatuwezi kukata tamaa, tuendelee kupambana. Kwa hiyo huwa tunashukuru Mungu. Kikubwa ni uzima ambao ametupa yeye na akili ya kutokukata tamaa. Kwa hiyo changamoto zinakuwa nyingi, na mara nyingi mimi huwa sipendi kuongelea changamoto. Kuna mwingine unapoongelea changamoto akija kukutana nazo yeye kama yeye naye ana uwezo kukata, mwingine ana moyo mwepesi anaweza kukata tamaa, lakini huwa sipendi kuongelea changamoto kwamba nilikutana na hichi na hichi na hichi, lakini mwisho wa siku wanapenda tu mtu apambane afikie lengo lake ambalo analitaka.
Simba na Yanga ni vilabu ambavyo umecheza na idadi kubwa ya mashabiki kama ulivyosema. Umetoka ukaenda Singida ambapo idadi ya mashabiki sio kubwa kama vilabu vilivyotoka. Pengine hiyo haijakupa changamoto kuzoea mazingira, umeshazoea ukienda uwanjani kuna vibe la mashabiki, kuna kelele, unaenda uwanjani unakuta pamepoa.
Hajanipa changamoto kwa sababu nimeanza kwenye timu ndogo ambayo haina mashabiki wengi. Nimeanza Prison mashabiki haina mashabiki wengi. Kwa hiyo haiwezi kunipa changamoto, na kwangu ilikuwa normal. Yaani kawaida kabisa kwa sababu nishazoea. Ningekuwa nimetoka timu kubwa naenda ndogo napata tabu. Lakini nimeanza timu ndogo nikaja kubwa, nimeenda ndogo, lakini najua nilikotokea na huku nao ni sawa.
Sawa. Mimi naweza kuniambia walinda milango labda watatu ambao ni bora kwako kwa msimu huu hapa hivi, walinda milango watatu bora.
Watatu kuna Diarra, kuna Matampi na Yona Amos.
Umechagua Matampi, Diarra pamoja na Yona Amos ndio walinda milango watatu bora. Basi naomba unitajie kikosi bora cha msimu cha NBC.
Haya, mimi kwangu nitampa namba 1 nitampa Diarra. Namba 2 nitampa Kapombe. Namba 3 Huseni. Namba 4 nitampa Jobu. Namba 5 Baka. Namba 6 nitampa Aucho. Namba 7 nitampa Chama. Namba 8 nitampa nani? Namba 8 Mudathiri. Namba 9 nitampa Waziri kwa sababu ndo katika striker wote ndo nani. Yeah. Alafu namba 10 nitampa Faisali, 11 nitampa Aziz Ki.
Ndio kikosi chako bora cha msimu huu.
Yes.
Beno, mtuambie mipango yako ipoje katika kuendelea kulisakata kabumbu, mlinda mlango ambaye tunatarajia kukuona ukiendelea kucheza kwa muda mrefu zaidi?
Mipango inaendelea vizuri. Kikubwa tuombe uzima, mashabiki wangu watulie, maana msimu unaoanza nafikiri Mungu atajalia kile walichokikosa watakipata. Muda bado kucheza bado upo. Mimi kijana kabisa.
Umri unaruhusu kabisa.
Bado kabisa, umri mkubwa sana unaruhusu.
Hivi ni misimu mingapi mpaka sasa hivi ukijumlisha? Tanzania Prisons umecheza misimu minne umesema eh?
Mitatu.
Yanga mitatu, Simba
Mitatu. Minne. Huwa 11.
Tayari hapo na misimu 11, Singida mmoja.
Yeah.
Beno, hongera sana.
Asante.
Unaweza kugusia kidogo sakata la John Raphael Bocco ambaye tayari tunaona ameachana na Simba. Unaweza kumzungumzia Bocco japo kwa udogo tu?
Sio sakata. Amemaliza.
Yaani ukamgusia Bocco kidogo tu, tuambie Bocco ni mtu wa namna gani kwa upande wako, sababu pia umepata nafasi ya kuishi naye ukiwepo Simba Sports Club.
Ni mtu mmoja ambaye ni mzuri sana, anapenda ushauri, anapenda kuishi na wachezaji wake vizuri kama kiongozi, lakini pia pembeni kama kaka, kanishauri vitu vingi, sio mimi tu, wengi. Unajua inapofika wakati mtu unacheza namba moja, anakushauri kitu ambayo unacheza naye namba moja. Kwa unaona ni kitu kikubwa sana. Kwa wengi wamepata vitu vingi kwa Bocco. Ni mtu ambaye yuko humble, ni mtu wa kawaida sana, sio mtu wa kujikweza, sio mtu ni, lakini ni mtu ambaye anapenda kila anayekuja afanikiwe.
Unaiona safari ya mafanikio kwa John Raphael Bocco katika majukumu mapya ya ukocha?
Naiona, nafuatilia mechi zake zile, naona sana kwa sababu ameanza na msingi mdogo, kwa maana anavyozidi kukua nao kuna kitu atakipata, kwa sababu wale pia ameanza nao chini, anavyoelekezwa akimuelewa anachofundisha atafika mbali.
Beno, mzungumza na mashabiki wako, waahidi kitu,
Mashabiki wangu niwaambie watulie, wasiwe na pressure, wasiwe na nini. Msimu utakaoanza atakayerudi ni Beno yule yule mzee wa zamani,
pengine atakuwa mzuri zaidi.
mpya zaidi anaongezeka.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.